Habari gani mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Zuchu na moja kati ya video ambayo ameweza kuiposti kupitia ukurasa wake huu wa Snapchat. Zuchu kwa wakati huu ameibuka na maeksi wa Diamond Platnumz. Zuchu kwenye video hii akiwa na mke wa Kim ambaye anazimanage akaunti za Wasafi, wameamua kuibuka na ujumbe huu wakidai ya kwamba maeksi wamwache ajivune, huu ni wakati wake, wakati wao ulikwisha, mwacheni aenjoy na Diamond Platnumz. Wanayemuonea wivu na kumsema vibaya wanajisumbua bure. Moja kati ya ujumbe ambao umezua gumzo kweli kweli baada tu ya Zuhura kuweza kuiposti video ambayo nitakusogezea hapo akiwa na mke wa Kimu wakiwa kwenye shughuli. Video yenyewe ambayo Zuhura ameweza kuiposti kupitia ukurasa wake huu wa Snapchat ni video hii hapa.
Yeah. Sisi tulikuwa tu kwenye harusi saa 9:30. And right now ndo tunaenda. Lakini tunajibrand.
Jivune, huu ni wakati wangu, achukiaye anune. Nijivune, huu ni wakati wangu, achukia sina shida ya mwingine, simwachi mpenzi wangu. Kupendwa ni damu yangu, tavipa mujikere bure. Kupendwa ni damu yangu, tavipa mujikere, naringana sawa yangu, mtazisha sumu.
Kihere aliyenipa ni Mungu, si ndio?
Simanzi bure mtazisha sumu,
Nitakufa kwa kihere aliyenipa ni
simanzi bure mtazisha sumu, ovyo ovyo kwa simanzi.
nitakufa kwa kihere aliyenipa ni
Rahisi ungelianza ili kuyatenda, sina wasiwasi wa kuyapoteza niliyoyaunda.
ungelianza ili kuyatenda, sina wasiwasi wa kuyapoteza iliyo ya.
Na fikiria wewe ni miongoni mwa watu ambao wameweza kuitazama video hiyo, video ambayo Zuhura ameweza kuiposti kupitia ukurasa wake huu wa Instagram akidai ya kwamba wamwache ajivune, huu ni wakati wake, yani huu ni wakati wake, ni wakati wake wa kutembea na Diamond Platnumz akijinasibu anampenda. Wakati wao ulikwisha, yani kipindi chao kimeshakwisha. Unajua kila nyakati huwa zina kila dhama huwa zina kitabu chake. Sasa kile kitabu tulishakifunga, hiki ni kitabu kipya, kitabu cha Zuhura, kitendo ambacho kimepelekea baadhi ya mashabiki na wao kuamua kuandika maoni yao kuhusiana na video hii ambayo Zuchu ameweza kuiposti. Maeksi wa kaka, nadhani mmesikia ujumbe kutoka kwa mke wa kaka wa sasa kwamba maeksi wa kaka, nafikiria mmeupata ujumbe wenu, ujumbe kutoka kwa mke wa kaka wa sasa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba walikuwepo na walikuwa na vichwa vigumu, walikuwepo Na walikuwa na vichwa vigumu, lakini leo hii hawako kwenye maisha ya Diamond Platnumz. Walikuwepo kina Tanasha, walikuwepo kina Wema Sepetu, walikuwepo kina Penny, walikuwepo kina Zari the Boss Lady, kina Hamisa na wengine wengi, lakini leo hii hawako kwenye maisha ya Diamond Platnumz. Lakini huyu hapa kaja akasema kwamba familia ya Diamond kuna ujumbe wenu huku wewe ni sio mambo mabaya, kwamba huenda ujumbe huu ni kwa ajili ya familia ya Diamond Platnumz. Bora umetuimbia tu dada. Lakini huyu hapa kaja akasema kwamba siku hizi umejua kutunyosha wewe dada. Siku hizi amejua kuwanyosha kweli kweli. Lakini huyu hapa by the way akaja akasema kwamba mapenzi bana, akaweka emoji za kucheka. Tukiachwa sasa tunaanza kuomba njili. Naambiwa mapenzi ni kizungumkuti. Kwamba tukiachwa lakini kweli taarabu linamfaa sana. Huyo ni nani aliyoko na Zuchu? Huyo ni mke wa Kim. Lakini huyo hapa akaja akasema kwamba hakika umeamua kutunyosha. Kama kamefanya sajali na midomo yake ilivyo, kwamba Zuhura ukimtazama kwa haraka haraka ni kama vile amefanya sajali. Baadhi ya mashabiki wameweza kuandika maoni yao baada tu ya ujumbe huo wa Zuchu kuhusu maex wa Diamond Platnumz. Kama mnamchukia na kumsema vibaya, mnamsema vibaya bure, lakini huu ni wakati wake yeye wa kutamba na kuenjoy na Diamond Platnumz.